Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Horoya Athletic, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 7-0, ambapo mabao ya Simba yalipatikana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Bao la kwanza la Simba lilipatikana dakika ya 10 kupitia kwa Clatous Chama, huku bao la pili likipatikana dakika 32 dhidi ya Jean Baleke, na bao la tatu lilipatikana dhidi ya Clatous Chama dakika 36, huku bao la nne la Simba likipatikana dakika 54 kupitia kwa Sadio Kanouté, na bao la tano la klabu ya soka ya Simba limeweza kupatikana dakika 64 kupitia kwa Jean Baleke, na bao la sita la klabu ya soka ya Simba limepatikana dakika 70 kupitia kwa Clatous Chama, huku bao la saba la klabu ya soka ya Simba likipatikana dakika ya 87 kupitia kwa Sadio Kanouté Putini, ambapo klabu ya soka ya Simba siku ya leo wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 7-0, goli ambazo zimeweza kuwafanya moja kwa moja klabu ya soka ya Simba kuweza kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu kwa upande wa mchezo mwingine ambao ulikuwa ukichezwa kule katika uwanja wa Santimere Kitende uliopo nchini Uganda ni Vipers dhidi ya Raja Casablanca, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa timu hizo kuweza kutoshana nguvu ya sare ya goli 1-1. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, watu wengi wanatamani kufahamu msimamo wa hili kundi la klabu ya soka ya Simba umekaaje. Msimamo ni kama ifuatavyo. Ifahamike katika msimamo huu basi, anayeburuza mkia ni Vipers, ambapo Vipers amecheza mechi 5 akidraw mechi 2 na kupoteza michezo mitatu. Vipers amefunga goli 1 na yeye kuruhusu magoli 8. Vipers ana alama 2 tayari ameshatoka katika kundi hili. Lakini anayekamata nafasi ya tatu ni Horoya Athletic kutokea Guinea, ambapo Horoya amecheza michezo mitano, ameshinda mchezo mmoja na kudraw mchezo mmoja. Lakini Horoya kwa upande mwingine amepoteza mechi 3, amefunga magoli 2 na yeye kuruhusu mabao 12. Horoya ana alama 4 na amebakiza mchezo mmoja. Lakini kwa upande wa Simba wako nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 5, klabu ya soka ya Simba Sports Club basi kwa upande mwingine wameshinda michezo mitatu wakipoteza michezo miwili. Simba amefunga magoli 9 na yeye kuruhusu magoli 4, kwa maana goal difference ni magoli 5 Simba anayo na ana alama 9. Alama hizi 9 Simba zinamfanya moja kwa moja kuweza kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii, kwa sababu Simba kwa upande mwingine kwa sasa wamebakiza mchezo mmoja dhidi ya Raja ambao ndio vinara, wakiwa wamecheza mechi 5, wameshinda mechi 4 Raja wakidraw mchezo mmoja, wamefunga magoli 14 na wao kuruhusu magoli 2 tu. Raja Casablanca wana alama 13, ambapo michezo ya mwisho Simba atacheza tarehe 31 ya mwezi huu wa tatu dhidi ya Raja kule nchini Morocco, ambapo mchezo huu Simba watakwenda kukamilisha ratiba na watakuwa wamemaliza katika msimamo wa kundi wakiwa na nafasi ya pili, huku Horoya na Vipers mchezo wao utakwenda kumalizwa kule nchini Guinea, ambapo Vipers watakwenda kumalizia mechi yao ya mwisho. Lakini Simba ndio hivyo tayari wamefuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.